Tuzungumzia msimu wa 11, zungumzia kidogo msimu wa 10, chochote ambacho unataka kushare na watu, msimu wa 10 ulikuwaje?
Msimu wa 10 ulikuwa mzuri sana, ulikuwa mzuri sana, lakini pia kulikuwa kuna changamoto nyingi sana. Lakini it was one of our best years kutokana na kwamba sasa hivi social media ndo kitu. Kwa hiyo msimu wa mwaka jana ulitrend sana, tulikuwa I think moja ya show ambazo zilitrend kwa muda mrefu, nafikiri mnalijua hilo. Kwa hiyo yeah, ulikuwa ni msimu mzuri japokuwa ulikuwa na changamoto. Changamoto zinakuwepo lakini zinatatuliwa, ndo kama unatuona tuko hapa.
Okay. Msimu wa 11 kama ambavyo umesema, siku zote Madam Rita anafanya kitu kiwe bora zaidi. Mwaka kwa mwaka tunaona utofauti. Mwaka huu kuna kitu gani kipya?
Mwaka huu kuna utofauti mkubwa sana, na tukiongea mkisikia kauli mbiu yetu, na niwaambie kwamba kitu tutakuja kufanya mwaka huu ni tofauti na hatujai kukifanya. Kutokana yani ukizingatia tuseme the whole show jinsi ilivyo, tumebadilisha vitu vingi sana. Sitaki kumaliza uhondo kwa sababu shughuli kwanza haijaanza.
Okay. Mimi nataka ongee na vijana ambao wako mtaani, huenda walikatishwa tamaa na baadhi ya changamoto zinazotokea msimu wa 10. Unawaambia nini kwenye msimu wa 11 ukianzia kwenye zile changamoto ambazo zilitokea?
Nina mpango wa kuliongelea hilo. Sasa unataka tena niongee vitu bado sijafika kwenye jukwaa kuu.
Sawa.
Lakini wasikate tamaa. Na mimi najua kwamba wanatupenda na wanatuamini. Tumekuwa kwenye Bongo Star Search miaka 10. Kwa hiyo mtu kama unaweza kufanya kitu miaka 10, unapewa vibali na upo hapa na hauko jela, hauko na msimu unaendelea, lazima kuna kitu ambacho kiko sahihi. Au
Okay. Ongezeko la sponsors pia naona ni wale wale wa mwaka jana, pia kuna namna ambavyo sponsors wataongezeka au ni nini?
hatujaanza, tuna yote heri. Mara nyingi watu wanataka kuona kama kitu kimeanza, watatokea, na hao waliopo tunawashukuru sana kwamba wanaendelea kutuamini, na ndio maana nawaambie kwamba washiriki ambao wanataka kushiriki waangalie kwamba kama sponsor anaendelea kuamini hichi kipindi, that means kipindi ni kiko legit, yani hakina issues, you understand? Otherwise sponsor gani atatokea kama kuna kipindi kina sintofahamu? Do you understand? It means something. It should say a lot. Who will sponsor a show ambayo ya 4G 4G? Sijui unanielewa? Na sponsorship yao sio mbaya. Yeah.
Niibie siri ya majaji ambao watashiriki.
Ah, hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo ni vitakuwa ni exclusive kidogo, lakini mi, yeah, siwaambii leo.
Tumemwona Quick Rocka hapa, ni mmoja kati ya majaji.
No, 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 no. Quick Rocka ni manager, ni mmoja manager wetu ambaye ana manager Mishek. Tunafanya naye kazi kama manager. Unajua sisi sio record label, yeye ni record label. Kwa sisi tunafanya kazi na record labels ambazo tuna ambao wanachagua mshindi ambaye mshiriki ambaye wanaweza kufanya naye kazi, so tunafanya naye kazi. Tunafanya naye kazi.
Sawa, nashukuru basi kwa muda wako.
Asante.
Tukuache ukaendelee na majukumu mengine.
Japo festival tumaliza, tutaanzia wapi sasa hivi au hilo pia ni exclusive?